Nimeenda Mathayo kwa sababu mlikuwa kwa Mathayo. Hayupo, mstari wa 6 inasema hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alivyokuwa angaliko Galilaya. Na kushukuru Mungu kwa hili neno, asante kwa maana Bwana neno hili linafaa kwa wakati kama huu. Season hii ya Pasaka, Bwana tunakupenda, tunakuinua. Nitumie nikiwa chombo chako kwa utukufu wako e Bwana, na ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen, amen. Tangazo la malaika, hivyo ndivyo ilivyokuwa siku hii. Bwana asifiwe. Ni malaika wale watu ambao walikuwa wamevaa nguo nyeupe wakitangaza habari hii, ni malaika wa Mungu. Walifika mahali ambapo alizikwa Yesu na wakaweza kungojea waone ni jambo gani litatokea. Watu walikuja pale kumtafuta huyu ambaye alikufa akazikwa kwenye kaburi lililokuwa pale. So malaika waliona mahangaiko mengi kwa wale ambao walifika pale. Ndio vile anatangaza kwamba hayuko hapa. Bwana asifiwe. He is not here, he is risen. Hayuko hapa, amefufuka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Wiki jana niliwafundisha juu ya nguvu iliyo katika msalaba, na kwamba hawezi kupata ufufuo pasipo kubeba msalaba. Hawezi kupata ushindi pasipo kupitia changamoto za kimaisha. Yesu alipitia mambo yote na akafanya hiyo yote kwa uvumilivu, ili kusudi itakapofika siku ambayo tangaza kwamba ya tatu anafufuka, asipatikane kaburini, ili kwamba awe ametimiza malengo yote aliyoitiwa kutimiza. Haleluya. Leo tumekuja kwa kawaida, mwaka baada ya mwaka, tunakumbuka kufufuka kwake Yesu, kusulubishwa na kufufuka. Na siku ya Ijumaa watu wengi wanajua kwamba hiyo siku kulikuwa na kumbukumbu ya kusulubiwa kwake. Leo ni Jumapili ya Pasaka. Alfajiri ilipofika, watu walienda kuangalia kama yuko kaburini, hakupatikana kaburini. Ndio naona malaika anasema hayuko hapa. Haleluya. Amekwisha kutuletea ushindi, amefufuka. Kama angebaki kaburini, kama kaburi lingemshinda, basi hakungekuwa na tumaini. Kanisa, tuko na tumaini. Nimekuja kutia moyo kwamba huyu ambaye tunamuita Yesu, huyu ambaye alituokoa, huyu ambaye alitupatanisha na Mungu, hakushindwa na mauti.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linazungumzia kwamba yeye ndani mwetu, sisi ndani mwake. So tukichukua Yesu akiwa ndani mwetu, then itamaanisha kwamba tunakuwa na uzima na tunakuwa nao tele tele. Mauti haiwezi kutushinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ndio mwanzo wa ushindi wa Mkristo yeyote, kwamba Yesu alituletea ushindi kwa kushinda mauti. Leo unahitaji kuamini kwamba u zaidi ya mshindi katika yeye anayekutia nguvu. Haleluya. Katika Kristo Yesu you are an overcomer. Haleluya. Leo nimekuja kukuambia jambo hilo, nataka uelewe. Mimi ni mshindi, wewe ni mshindi, sisi ni washindi. Praise Jesus. Licha ya mambo yanayokuzunguka, you are not a failure. Haleluya. You are not a failure. Si mtu wa kushindwa. Sisi hatujaitiwa kushindwa, maana yeye aliyetangulia kubeba msalaba na kutuonyesha hii njia ya ushindi akafufuka mauti. Hata jiwe lililowekwa langoni mwa kaburi halikumzuia kutoka. Ilikuwa ni jiwe kubwa sana, lakini lilijiondoa lenyewe. Haleluya.
Alingestahimili kishindo kikubwa. Praise Jesus. Hata askari hawangeweza kumzuia kutoka kaburini. Haleluya. Kuna vitu vingi vinakutatiza bure. Unaangalia, unaangalia, unasema ni namna gani? Hata wakikuwekea walinzi wa aina yoyote, iwe ni wachawi wasimame upande ule wa nyumba yako na upande huu, hawatakuzuia wewe kuitwa mshindi. Praise Jesus. Maana Yesu aliyeshinda alitushindia nguvu za giza zote. Hakuna nguvu za kiuchawi zinaweza kuwa na uwezo juu ya maisha yetu. Praise Jesus. Usianze kuogopa na kulia ati sijui mtoto wangu haendi vizuri, ni kama alirogwa. Wewe unaamini alirogwa, hauamini katika ushindi. Haleluya. Hata kama watakuja na uchawi wa namna gani, wewe Yesu amekushindia. Uchawi hauna nguvu katika maisha yako, maana yule mshindi ashakupatia ushindi. Praise Jesus. Hauhitaji kupigana na wachawi, unahitaji kuamini Yesu mshindi ambaye anakuwezea kushinda. Haleluya. Hata wazuie biashara yako kuendelea mbele, hawataweza kama unaamini Yesu, maana ametangulia katika ushindi ili kusudi sisi nasi tupokee huo ushindi. We are called the prevailers. Haleluya. Tunaitwa washindi, overcomers. Haleluya. More than conquerors. Praise Jesus. Sio washindi tu, zaidi ya washindi. Usikumbuke ufufuo wa Yesu kama desturi, tamaduni tu za kidini. Uangalie ushindi aliyekuletea na udai Mungu kwamba mimi Mungu sistahili kuwa chini, ninastahili kuwa juu. Hata hivyo neno lake linasema kwamba tutakapokuwa watiifu hatutakuwa chini, tutakuwa juu. Haleluya! Watiifu kwa nani? Kwa huyu Mungu, kwa huyu Yesu, kwa Roho Mtakatifu, kwa neno lake Mungu. Tukiwa watiifu, we shall not be tails but we shall be heads. Hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Haleluya! Nimekuja kukukumbusha kwamba wewe ni zaidi ya mshindi.
Amen.
Usijidharau, usijidunishe, usijione kwamba haitawezekana. Haleluya! Mambo yote Yesu alimaliza akasema imekwisha. Alimaliza hata wakati ambapo hao wajamaa walisema sasa amesema imekwisha, na mbona amekubali kwenda kaburini? Alienda ili kutimiza neno la unabii kwamba siku ya tatu atafufuka. Kama hangeingia kaburini, kama angefufukia msalabani, watu hawa hawangeamini. Haleluya! Ilikuwa mpaka ashinde mauti ndio tujue kwamba hata sisi tutaishi milele. Ameshinda kwa ajili yangu na wewe, ameshinda kwa ajili ya kanisa, ameshinda kwa ajili yetu. Sisi ni zaidi ya washindi. Endelea kuamini Mungu, fanya bidii maishani, usiache kufanya bidii. Fanya bidii katika maisha yako na umwamini Mungu.
Amen.
Siku iko na siku imekuja ambayo watu wataona ushuhuda mkubwa kupitia kwa maisha yako wewe unaamini Mungu. Haleluya! Si kila mmoja tutainuliwa siku moja, hatutabarikiwa siku moja, hatutapona siku moja. Kuna kila mtu kwa siku yake, maana kuna majira ya kila mtu, lakini itafika. Hata kama unaona mwenzako ametangulia, shukuru Mungu kwa ajili yake, maana ashainuliwa tayari. Hata wewe siku yako inakuja, maana ushindi huu Yesu alituletea sisi sote. Haleluya! Hayupo hapa, amefufuka jinsi alivyowaambia, aliyowaambia alipokuwa pale Galilaya. Haleluya! Alipokuwa Galilaya aliwaambia itakuwa siku nitakuja kushikwa, nitauawa, nitazikwa na siku ya tatu nitafufuka. So malaika anasema jinsi alivyowaambia akiwa Galilaya, imetendeka hivyo. Haleluya! Tupo na Yesu, hatuna mtu mwingine. Usihangaishwe na watu, amini Yesu.